Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati ya Mafuta na Maji Zanzibar ZURA imeitangaza kampuni ya Aguster Energy SA kutoka Geneva, Switzerland kuwa mshindi wa zabuni ya kuleta mafuta Zanzibar kwa muda wa miezi miwili ya Novemba na Disemba. Hafla hiyo ya kupatikana mshindi huyo imefanyika katika ukumbi wa Ocean View Hotel na jumla ya makampuni 10 yalishindana katika zabuni hiyo.
Baada ya mchakato mliouona, basi tumempata mshindi wa zabuni ambaye atatuletea hayo yote hayo kwa bei ya jumla ya dola za Kimarekani 2,372,833 na senti 12, ambayo weighted average ya premium per metric ton itakuwa ni dola 129 na senti 71. Atakayefanya hivyo au aliyekuja na hesabu hizo ambazo ndizo zimemtangaza kuwa mshindi ni Aguster Energy SA.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Haji Kai Haji alisema utaratibu wa kuitishwa zabuni ya wazi ni kuonyesha usiri na kuweka haki mbele ili kila mmoja afahamu ukweli huo.
Kama mlivyoona tuliwaiteni ili muone ule uwazi. Tumefungua tenda kwa wale pre-qualified bidders ambao wameshiriki, kati ya wanane wanne wameshiriki, na kwa bahati nzuri ya kampuni ya Aguster Energy imeshinda. Kwa hiyo kwa mara ya pili, na hakuna upendeleo, ni kwamba kila mmoja ameshiriki kama mlivyoona kwa uwazi kabisa. Aguster Energy ameshinda kwa sababu bei yake ni ya chini kuliko.
Naye mwakilishi wa Aguster Energy Orlando Di Costa aliwahakikishia wananchi wa visiwa vya Zanzibar tatizo la uhaba wa maji na mafuta kwenye visiwa hivi haliwezi kutokea, kwani wamejipanga vyema ili kuhakikisha wanaitendea haki serikali na wananchi wake.
Tegemei kwamba hiyo tatizo itarudia tena. Ilikuwa ni mwanzoni kwa sababu ya logistics na matatizo kidogo hapa na pale ya mambo ya ship to ship, lakini baada ya kupatikana kwa vibali na kuweza kupanga vizuri, nafikiri mambo yatakwenda vizuri inshallah.